Ndani ile, lakini moja kwa moja mpira umekwenda nje, wakijaribu kutafuta chochote kitu, alikuwa akiondoka kwenye nafasi nzuri na kuingia kwenye eneo la 18 Williams, lakini mambo yakawa magumu na kuondosha mpira ule kwenye hatari. Mchezaji ambaye ana kasi na ufundi wa kucheza akiwa uwanjani. Pacha wachezaji wawili pembeni, Iñaki Williams jezi nambari 9 mgongoni pamoja na Nico Williams wa kikosi cha Athletic Club, kitazama namna ya kuongeza gap la alama baada ya kukusanya alama 33 kibindoni, tofauti ya alama nyingi na wapinzani wao Osasuna ambao wao wana alama 25, imewacha pakubwa. Natizama namna ya kutengeneza mambo yawe vizuri. Naingia tena kwenye eneo zuri, weka cross ndani, lakini ametoa vizuri kabisa. Sergi Herrera anauliza jambo, lakini mwamuzi anasema weka mpira hapo. Alikwenda Iñaki Williams na kucheza mpira, lakini umechezwa kwa mkono kwenye eneo la hatari na George Herrando akisikiliza kama kuna maelekezo yoyote ya mpira pengine kuwekwa tuta. Alejandro Quintero, mwamuzi wa mchezo huu siku hii ya leo, anasikiliza kama mpira ambao amecheza nahodha Iñaki Williams unaweza kwenda kutoa faida kwa Athletic Club.
Ukitazama vizuri tukio unaweza ukapata majibu kwamba Atletico Bilbao alicheza madhambi kabla mpira kupigwa pasi ambayo imeenda kwa upande wa Iñaki Williams. Ukitazama Iñaki alijaribu kulazimisha kwa mguu wa kushoto ukaenda kugonga mkono wa mchezaji wa Osasuna. Kwa hiyo mazingira kwa upande wa mwamuzi umeona anasubiria maamuzi kutoka kwa video assistant referee kuamua tukio hili kwamba ni penalty au si penalty. Lakini kwa mazingira ambayo tumetazama hapa unaona kabisa mpira ulienda kugonga kwenye mkono wa mlinzi kwa upande wa Osasuna. Kwa hiyo
Tuone ambacho atakiamua mchezaji Iñaki Williams. Amekuwa na wakati bora sana kwenye kikosi hiki cha Athletic Club. Anakwenda kujiridhisha kwenye VAR mwamuzi wa mchezo huu siku hii ya leo, baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa waamuzi wasaidizi, naye akatizame ili ahakiki
tazama tukio la kwanza kabisa linalotazamwa ni faulo ambayo mchezaji wa Atletico Bilbao kabla ya kwenda katika tukio la mwisho ambalo pia litatazamwa.
ni foul ambayo amecheza. Yes, tukio la pili,
Kwa kama huku kutokuwa na dhambi lolote ambalo limetendeka, basi tukio la pili ambalo ni la mwisho kwa upande wa mchezaji wa Atletico Bilbao ambaye ni Inaki.
naam, litakuwa batili bila shaka. Kwa ukitizama tukio dhahiri shahiri mpira umeshikwa na George Herrando, lakini mpira wa nyuma ambao umechezwa na kwenda kubatilisha tukio la pili kama ikitokea hivyo.
Una
Tuone, amesema ni mkwaju wa penalty, na kwa maana hiyo tukio la nyuma halikuwa na shida, ni no penalty.
penalty. Alikuwa na shida.
Hakuna penalty Deotrafe.
Mwamuzi ameamua tukio hili kutokana na madhambi ya kwanza ambayo mchezaji wa Atletico Bilbao alienda kumfanyia.
Yale yalikuwa ni madhambi.
Yeah.
Yale yalikuwa ni madhambi. Kwa hivyo anafaidika Osasuna. VAR imeandika no penalty, lakini mwamuzi yeye ameonyesha ni penalty, lakini VAR imeandika no penalty.
Lakini
Tuone
ukitazama maamuzi ya
au nje kidogo ya eneo la 18. Osasuna mzungushwa, kona nzuri ndani, lakini imetolewa kwenye eneo la hatari. Nyosha nzuri ile imekwenda kujaa kambani. Kile usichokitaraji kinaweza kutokea muda na wakati wowote. Lucas Toro amenyosha msuli akiwa katikati na kumshangaza Unai Simon, na mpira umekwenda kukua wavuni. Bao la kushangaza, bao lisilotarajiwa. Lucas Toro amekwenda kukwamisha mpira ule wavuni baada ya foul ambayo ilitolewa kwenye mstari wa hatari.
Lakini mpira ambao ulikuwa ukizagaa zagaa akautumia vyema. Tizama ilivyopigwa Deotrafe, ikatolewa, akaunganisha voli, lakini uliguswa mpira na kubadilisha mwelekeo ambao ulimshinda golikipa Unai Simon.
Ukitazama sura ya Lucas Toro unaweza ukajua na umri wa miaka 20, 19 au 22, lakini umri wa Lucas Toro ni miaka 30. Ni mchezaji ambaye amecheza katika kikosi cha Osasuna zaidi ya miaka 4. Amejiunga na klabu hiyo mwaka 2021 akitoka katika klabu ya Frankfurt kutoka pale Ujerumani. Amefunga goli zuri kutokana na uzembe wa wachezaji wengi ambao walikuwepo katika boksi la upande wa Athletic Bilbao kuzubaa na kukosa maamuzi na kumwacha Lucas Toro kupeleka mpira wavuni. Haijanishangaza Yasini, kwa sababu nimetoka kukuambia dakika chache zilizopita kwamba tabia ya kikosi cha Osasuna wamekuwa na tabia ya kufunga mabao.
Naam. Kabisa kabisa, na unaona kile ambacho amekifanya, na ukitizama walifaidika kuwa na wachezaji wawili kwenye eneo la penalty box, mchezaji mmoja ambaye alikwenda kumchanganya baada ya kuinua mguu Unai Simon, na mpira ule ukaenda kukua wavuni, akipiga voli nzuri Lucas Toro. Tuone akifanya madoido kidogo. Nico Williams cheza tena mpira ule pembeni ya uwanja taratibu, imekuwa ni ngumu kuondoka na wamechukua tena mpira Osasuna kwenda kuweka kizingiti. Ameingia tena kwenye eneo zuri Nico Williams, tenga mpira pembeni, umeondoshwa. Bado umiliki wa kandanda upo kwa Osasuna. Chukua mpira sasa, jipanga tena kuelekea mbele kutafuta bao la pili. Chanja buka kwa nguvu sasa, jezi nambari 12 Jesus Areso. Kimbia mchezaji, weka pasi nzuri sana ndani, imekataliwa bado. Wapi aweke mpira? Kitizama, rejesha nyuma zaidi kwa Ruben Garcia. Cheza nyuma kabisa
Osasuna mchezo wameutaka.
kabisa,
Ukitazama namna ambavyo wanajipanga, ukitazama namna ambavyo wanapasiana, ukitazama namna ambavyo mawasiliano yamekuwa makubwa kwa upande wao, Athletic Bilbao wamekuwa wakipata tabu kwa dakika hizi 27 kupata mpira pale tu wanapopoteza. Wamecheza madhambi
na amekuwa akicheza pasi sahihi sana. Unajua mchezo ili urahisishe lazima ucheze pasi sahihi, na ukitizama anatumia sana upande huu wa Jesus Areso alipo na Ruben Garcia, kwa sababu ukimtizama Jesus Areso ni mchezaji ambaye ana kasi.
kabisa. Sahihi. Ukitazama mazingira ya Athletic Bilbao kupata mpira ni lazima wacheze madhambi ndio waweze kupata mpira.
Naam kabisa.
Tofauti kwa upande wa Osasuna, wamekuwa wakicheza genge pressing, kuwa wengi katika kufuata mpira ili kuupata kwa urahisi.
Upande wa pili akitafutwa Jesus Areso, lakini imekuwa ni ngumu bado. Umiliki wa kandanda upo kwa Osasuna. Utadhani wao ndio ambao wako juu ya msimamo, lakini wameachwa mbali na Athletic Club, kwani
Ndio sehemu ambayo naona wanajaribu kuipita. Na lakini ukitazama namna ambavyo Osasuna wamekuwa wengi katikati ni kama wanawasahau hawa Nico.
kwenda kuzungusha nzuri ndani imekataliwa. Ameanza tena haraka haraka, Mikel cheza juu kwa Inaki Williams, kwenda kuweka cross nzuri sana ndani, gonga kichwa kile, moja kwa moja mpira umekwenda kujaa kambani. Unaweza ukajiuliza na kusema hiki kichwa gani kinafungwa, kichwa gani? Na Gorka Guruzeta, kichwa maridadi kweli kweli, na mpira moja kwa moja umekwenda kujaa wavuni. Pasi nzuri ya Inaki Williams ikamkuta Gorka Guruzeta, amekwenda kuweka mpira kambani, anafunga bao jingine tena na kuongeza idadi ya mabao kwenye takwimu zake, akihanikiza Sergio Herrera licha ya kuruhusu bao, lakini bado ana safari nzuri ya kufanya ili kurejea kwenye mchezo. Kichwa maridadi kweli kweli, Deotrafe.
Guruzeta na takwimu nzuri toka msimu uliopita. Katika michezo 36 alifunga mabao 16 na kuasisti mara 5.
Naam
Msimu huu kabla ya mchezo huu amecheza michezo 22 katika mashindano yote, amefunga mabao 5 na assist 4.
kabisa,
Hili ni bao lake la 6 katika michezo 23 ya msimu huu ambayo Guruzeta ameweza kuicheza, na ni bao zuri ambayo ukitazama tayari nilishazungumza kwamba ubavuni mwa uwanja kwa upande wa Athletic Bilbao ndio sehemu ambayo kuna nguvu, na hata pasi ya goli imepigwa na Inaki Williams ambaye ana ndugu pia na Williams.
naam,
Kwa hiyo ni kaka mkubwa ndo amepiga pasi kwenda kwa upande wa Guruzeta ambaye sasa hivi ana mabao 5.
goli 5 kwa Gorka Guruzeta akitumia vizuri pasi safi ya Inaki Williams na kwenda kuweka mpira kambani. Wachezaji hawa wawili wamekuwa nguzo kubwa kwa Athletic Club, wakitanua mbawa zao pembeni ya uwanja na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kichwa ndosi.
Bado kuna changamoto kubwa sana kwa upande wa Athletic Bilbao kwenye kupata mpira pindi ambapo wameupoteza.
Naam.
Naona ni changamoto ambayo imekuwa kubwa kwa sababu dakika 33 kama si masuala ya financial fair play, huyu bwana mdogo ambaye amechukua uraia wa Hispania, amemzungumza Nico Williams, sasa hivi angekuwa katika kikosi cha Barcelona.
Ine. Kabisa kabisa. Haya, amezungusha tena cross ile Lucas Toro. Pembeni uwanja amefanikiwa kumtambuka, weka cross nzuri sana ndani, lakini side net. Mpira umekwenda nje.
Osasuna wamekuwa na tabia ya kutoogopa mpinzani na imekuwa ni tabia ambayo baadhi ya michezo imekuwa ikiwahukumu kwa sababu wakija kushambulia wanaacha namba ndogo sana katika eneo lao la kuzuia. Wakiwa wanashambulia na wachezaji wazuri na asilimia kubwa sana ya kupoteza mchezo.
Na hata ukitizama magoli ambayo yamefungwa ni mengi.
Magoli 26.
Amefungwa magoli naam, amefungwa magoli mengi.
Magoli 26, wamefunga mabao 23. Kwa hiyo ni wastani ambao wanadaiwa mpaka sasa hivi.
Amezungusha kona tena ndani ile, lakini mpira wa kona ule wa kuzungusha, lakini imekwenda pembeni. Sema mpira wa kona wa kuzungusha, yani ulikuwa unakata kona na cave, sio mpira wa kona kona iliyotengwa, hapana.
Kevu. Bado mazingira ya Athletic Bilbao kufanya madhambi yanaendelea na bado matumizi ya nguvu yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wao. Sioni kama kipindi cha pili mwamuzi ataendelea kusimama na huu uvumilivu ambao ameufanya mpaka dakika 37.
Nico Williams, lakini George Herrando amesimama vyema. Jesus Areso cheza pasi nzuri sana ile mtambuka, lakini amesimama uzuri na kuondosha mpira kwenye hatari. Aitor Paredes, mpira umekwenda nje bado.
Mchezo wa mwisho ambao Athletic Bilbao anapoteza, mlinzi wao Paredes alipata kadi nyekundu.
Haya, kwenye eneo zuri tena, weka ndani ile, toa golikipa nzuri kabisa na kwenda kufanya save maridadi kweli kweli. Unai Simon, ile ilikuwa ni hatari. Ona namna ambavyo alikwenda kunyosha msuli Aimar Oroz, lakini akaondosha mpira ule kwa umakini mkubwa kabisa. Unai Simon, ni kona wanapata Osasuna.
Unai Simon ni daraja la kucheza Madrid, Barcelona, kwa sababu kutazama anacheza Athletic Bilbao, lakini ni call up ya mara kwa mara kwa upande wa timu ya taifa ya Hispania. Kwa hiyo haijanishangaza kwa kile ambacho amekifanya dakika chache zilizopita.
Imezungusha tena kona ndani, imetoka nje kidogo, amechukua mpira ule.
Mguu wake wa kushoto, lakini unaona anajaribu kupiga na mguu wa kulia na nafasi ambayo alikuwa amesimama upande wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Guruzeta kukevu ule mpira. Ni mara chache sana kuona mchezaji anatumia mguu wa kushoto akakaa upande wa kushoto akakevu kuelekea kulia. Ni mara chache, na wachezaji kama Quaresma
Save ambayo amefanya Unai Simon hiyo Dotrafe ni save ambayo imeweka salama Athletic Club
ukitazama mara ya kwanza unahisi mpira ulimgonga, lakini ukitazama mara ya pili na mara ya tatu unaona kabisa mikono yake imehusika kupeleka ule mpira nje.
nje kabisa kabisa. Dakika ni 40, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Hispania EA. Tuone kama wataitumia kwa umakini mkubwa kona hii ambayo wamepata kikosi cha Athletic Bilbao. Mchezaji wa akiba nao pia wakitizama, weka ndani, limekataliwa. Ni mpira wa kurusha bado, kwenda kurusha jezi nambari 7 mgongoni Alex Berenguer. Alex kwenda kubadilishana na Andoni Gorosabel. Hakuna utulivu Deutraf, hakuna maarifa makubwa. Kitizama namna ambavyo anacheza, huoni hata namna ambavyo walikuwa wakifungua pembeni Inaki Williams na Nico Williams, tena kuna kitu wananyimwa.
Kama Yasini, katika pita pita zako ushawahi kusikia Aram football hiyo ambayo inachezwa sasa hivi? Yaani hakuna mpangilio, hakuna pasi sijui tatu nne za kurudisha, ni kuvamia tukio mpira ambapo upo na kutumia nguvu kama ambavyo unaona vipi nikapigwa Kofi mdomoni, lakini mwamuzi naye pia ameweza kumpa advantage kwamba wewe unastahili kuanzisha mpira kwa maana umecheza foul.
Hakuna mpango. Hii inaitwa vululu valala.
Yeah, mimi naita haram football.
Daniel Vivian na pasi ndefu mbele akimtafuta Nico Williams, mpira moja kwa moja umekwenda nje. Ni pasi 3-2 mpira nje, pasi 2-3 mpira nje.
Matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa kuliko akili.
Au pasi 2-3 foul bila shaka.
Nguvu imekuwa kubwa na ni malipizo ambayo mimi niliyazungumza kwamba kipindi cha pili kama Osasuna na wao wakiingia kama ambavyo Athletic Bilbao waliingia, kutakuwa na kadi nyingi za njano kipindi cha pili, kama mwamuzi na yeye atakuwa anaona kila tukio ambalo linatokea.
Inaki Williams mpaka sasa kila akitaka kwenda pembeni, kama ungempita mpira ule Aitor Paredes, basi mali imekuwa ni ngumu, lakini akihanikiza mashabiki kushangilia Aimar Oroz. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa second ball na mpira ukaguswa na ukaenda nje, ni kona wanapata, tuione
Jukumu la mlinzi ni kumlinda golikipa, jukumu la mlinzi ni kuzuia mpira usiende langoni.
kabisa kabisa.
Alichokifanya Paredes, amefanya jukumu lake la kuzuia mpira usiende langoni mwa golikipa, lakini kwa namna ambavyo alivyozuia kuna anja za
Aimar weka Aimar Oroz ndani, inaondoshwa, lakini kuna kwanja imelia pale, bila shaka madhambi imefanyika huko chini. Inaki Williams namna ambavyo amedondoka, alidondoka vibaya, bila shaka anahitaji huduma ya kwanza. Tizame jinsi ambavyo amedondoka Deotrafi, amedondoka vibaya,
vibaya sana.
pigwa mpira ule wakati anakwenda kuondosha mpira kwenye, alifanikiwa kucheza kichwa, lakini wachezaji wawili
Kama angekuwa ni mcheza sarakasi, alivyodondoka kwake isingekuwa shida, lakini ni mcheza mpira.
lakini ni mcheza mpira amedondoka vibaya.
Mgongo pamoja na magoti vilikuwa sambamba, lakini kwa sababu anafanya mazoezi kwa miguu ni magumu, inaweza ikampa shida kidogo na akarejea.
Basi ingekuwa ni shida kubwa kama ingekuwa ni wewe ambaye ya kwako ni Mike, ya kwako ni Mike.
Sasa hivi ingekuwa ambulance hapo inaita
Hali ingekuwa
bali tunasubiria taarifa kutoka kwa daktari mkuu. Mchezaji mkomavu, mchezaji mwenye umri kidogo umesogea katika kikosi cha Athletic Bilbao miaka 31, mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Athletic Bilbao zaidi ya miaka 6-7, mchezaji ambaye alihusishwa kwenda katika klabu kubwa ikiwemo Arsenal the Gunners. Kuna wakati Barcelona pia hao walikuwa wanamtaka.
tuione. Babatiza babatiza umeondosha mpira kwenye hatari, nataka kufanya safari lakini imekuwa ni ngumu. Amebutua tena mpira mbele, tulia mpira wakati fulani hivi, lakini mara hii imekuwa ni ngumu, lakini wakati fulani mambo yalikuwa ni mazuri. Amerejea tena mchezoni Inaki Williams na ameona mambo ni mazuri kwa upande wake na afya yake imekaa vizuri. Gorka Guruzeta amekwenda kuweka mambo sawia kwa upande wa Osasuna. Mambo yalikuwa yanakwenda kuwa mabaya, hakuna mpira wa kuvutia, lakini chochote kitu kimepatikana. Aitor Paredes taratibu cheza na mpira ule. Aitor pandisha mpira juu, bado anatishia tishia wapi upeleke mpira. Ukiwatizama Osasuna ni wengi kwenye eneo lao, wako wachezaji karibu wanne.
Ya offside trick ambayo Athletic Bilbao anayatumia imewasaidia, kwa maana ikipigwa pasi wachezaji wa Athletic Bilbao wanatengeneza ukuta ambao ukivuka unaenda kuotea.
Ndicho ambacho kimetokea, kwenda kujenga kibanda, tengenezewa mazingira tu hivi. Haya, jaribu kuingia, weka ndani ile! Hakukuwa na shida tena wala matatizo. Gorka Guruzeta Bulldozer amekwenda kuweka chuma ya pili kwa upande wa Athletic Club baada ya kufanya save 6 safi. Sergio Herrera, hii imekuwa ni ngumu, hii imekuwa mbaya. Mpira mrefu ambao amecheza golikipa Unai Simon, Haukuwa na maelezo mengi, itakuwa ni assist kwa Unai Simon bila shaka. Nikitizama mpira ni kama haujaguswa na mchezaji yoyote mpaka kwenda kuwekwa wavuni.
Kwa haraka haraka naona mchezaji wa Osasuna yule Toro ameugusa mpira na kumfanya Guruzeta kuweza kupata mpira kirahisi na kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kuna mguso wa mchezaji wa Osasuna ambao umeweza kurahisisha ule mpira kumfikia mfungaji wa bao.
Haya, jaribu kuondoka sasa. Athletic Club 2 Osasuna 1. Itakuwa ni nzuri sana kwao kama akiondoka na alama 3. Itakuwa ni nzuri na kubwa zaidi. Efu amekwenda kuibia Rose, cheza mpira ule kwa bega, umekwenda mbali. Ayman Rose, ilikuwa ni pasi ngumu
Jinsi wanavyotoka Osasuna, binafsi nimekuwa nikivutiwa na wao kwa sababu wanatoka taratibu, lakini unaona utaratibu wao umekuwa na usahihi kwa sababu wanaonana muda mwingi kwa kupasiana vizuri. Na hilo ni goli ambalo lilifungwa na Alex Berenguer ambaye ameonekana kuwa mzuri sana kwa sababu ametokea sabu na amekuwa ni super sub kwa upande wa Athletic Bilbao. Nilikuwa nawazungumzia Osasuna ambao naona jinsi ambavyo wanacheza vizuri, wanaonana. Kinachowasumbua na kinachowaangusha ni katika eneo la umaliziaji. Hawana watu sahihi au hawana wachezaji wenye ubora ambao wanaweza kuwazidi wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ulinzi wa Athletic Bilbao.
kabisa kabisa. Dakika ni ya 83 ya mchezo, zikisalia dakika takriban 7 kuona nani ambaye anaondoka na alama 3 muhimu.
Katika kipindi ambacho makocha wakitaki ni katika kipindi hichi cha dakika za mwishoni mwa mchezo, kwa sababu ni dakika ambazo unaweza kubadilishiwa mchezo.
Haya, Unai Simon amefanya save nzuri, lakini bado jaribu kutafuta nafasi ya Aimar Rose. Rose tena kwenda kuvutwa, lakini amegangamala. Rose kizingiti kingine tena amekivuka. Rose cheza pasi ndani, amekwenda kuzunguka tena, weka ndani ile, amekwenda nje tena. Yeye ambaye amefanya foul. Mashabiki wa Osasuna na pando na hasira, hajaridhika na maamuzi ya mwamuzi ambaye ameyafanya. Lakini anasema tulia. Pablo Ibanez umecheza madhambi
Ibanez anakunja ndita
kwa mwamuzi. Alikuwa tuone kama ilikuwa ni foul yeye ambaye amecheza ama vipi. Bila shaka amefanya foul, amekwenda kucheza mpira, hakwenda kucheza mpira, hakwenda kucheza mguu.
kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio michezo wa kupigana miguu.
Bila shaka tunacheza mpira wa miguu, lakini usiende kupiga miguu, hapana, haiwi hivyo. Tamaliza sub kipindi hiki cha pili sasa. Fanya sub nyingi kweli kweli Osasuna, kile ambacho nakitafuta mpaka sasa hawajakipata. Unai Simon, mpira mrefu sana mbele, mgongo tena. Nico Williams, Nico sasa, Nico Williams. Wakati huo tunacheza mpira ile inaitwa kwanja. Jana amekwenda kucheza kwanja. Ametizama
Katika kipindi ambacho mchezaji anakuwa na hasira ni hicho, kwa sababu anakuwa anaupania kuupiga mpira kwa nguvu, alafu ule mpira unakuwa hautaki kupigwa kwa nguvu.
gonga ndosi. Haya, kwenda kupambana pambana bado wakitafuta matumaini. Upande wa pembeni tena Jesus Areso, hasira imepanda. Hasira imepanda Jesus Areso, kisikia kichwa imepanda moto, mwili imepanda joto, basi ndio hii.
Na mashabiki wanaambia usinishike, ujue hali ishakuwa mbaya.
Wewe shangilia lakini usinishike. Shangilia usinishike. Ujue wakati huo mambo ameshajipiga marisasi huyo. Mambo yamekuwa ni magumu.
Sasa Sasa hivi wamefunga mabao 23, wamefunga mabao 27. Wastani mbaya kabisa katika eneo la mabao 4.
Kona negative, wanadaiwa magoli. Haya, tuone kama shambulizi litakwenda kuzaa tena. Ameingia ndani, jaribu kucheza mpira ule lakini umekwenda nje. Zimesalia sekunde kadhaa, sekunde chache kutamatisha mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Hispania La Liga EA Sports. Sergio Herrera amefanya save karibu 7 katika mchezo huu, lakini matokeo yamegoma kwenda upande wao. Dakika 90 zinatamatika katika dimba hili la El Sadar Pamplona.
TV3, TV3.